Hata nyinyi viongozi wa dini, pamoja na kutufundisha maneno ya Mungu, tafuteni hela. Kwa sababu kiongozi wa dini huwezi kumpa muumini wako kitu ambacho huna. Huwezi kutamka baraka ya mafanikio wakati wewe uko apecha lolo. Na kutamkia baraka za mafanikio akisema baba. Akikuangalia sasa hizi baraka kweli napokea, lakini moyoni anasema. Alafu baada ya kumtamkia baraka muumini Joe Devi na mtumishi wa Mungu MAKONDA, baada ya ibada mchungaji amesema mkutane kule ndani, ana jambo kidogo na nyinyi. Wengine waamini tunatakia kila la heri na nini. Mkiingia kule ofisini kwa mchungaji anasema tuna jambo hapa tunahangaika nalo, Bwana amenipa, lakini ninaguswa na wito wa kwamba wewe unaweza ukawezesha ukitafuta milioni 2 na mwenzako milioni 2. Jua kazi ya Bwana ni wito. Baba, simegawa baraka pale, ukubaki nazo. Na ndio maana kuna baadhi ya sehemu waumini wana uchumi mkubwa wamekuwa na nguvu kuliko neno la Mungu. Yaani hata watumishi wa Mungu wanaogopa kulifundisha neno la Mungu ili asije akamkwaza yule muumini anayetoaga mchango mkubwa. Sasa ukiwa uwe na hela, mchungaji, askofu, imamu, shehe wangu, ukiwa mchuzi umekaa vizuri, unapiga neno la Mungu bila kuwa na hofu yoyote. Huogopi waumini wataondoka, hushindani na watu kwa sababu unataka kuonekana wewe una waumini wengi kuliko waumini wa kanisa fulani au dhehebu fulani, wala hata una sababu ya kushindana, kwa sababu unamwamini Mungu wako na mambo yako yanakwenda. Kwanza swala la Mungu ni mahusiano ya mtu na mtu. Wewe ukishamwambia neno kama hataki kuelewa atakutana na Mungu wake. Kwani umeteuliwa kwamba wewe utakaa upande wa pili kuwafanya huyu ndio nilimwambia akakataa? Hamna. Na wewe ukifika kule mbinguni utahangaika na zamu yako.